Yes, big shout out kwa wale ambao wanatufuatilia katika mitandao ya kijamii. Kama ilivyo ada, tuwaambie tu hii ni Mponela Update ambayo imekuwa ikikuletea updates zote zinazofanya vizuri katika mitandao ya kijamii. Tuwa promise tu kwamba hatuwezi kuangusha, tutaweza kuwapa updates zote ambazo zimekuwa zikishika headline katika mitandao ya kijamii. Bwana, kwa upande wa Yanga imekuwa ni siku nzuri sana baada ya klabu hiyo kuweza kutangaza mahusiano mapya na Haier Tanzania. Kampuni hiyo imeweza kuingia mkataba mpya na klabu ya Yanga kama ilivyo ada. Nikinukuu maneno ya rais mkuu au rais wa Young Africans Hersi Said akisema hivi: "Leo ni siku moja, siku ya kihistoria kwa klabu yetu. Leo tunatangaza kuongeza mahusiano na Haier Tanzania. Hii ni taarifa njema sana kwa klabu yetu kwenye uimara wa kiuchumi wa timu yetu. Mkataba wa awali ulikuwa mzuri sana, tulifanya vyema sana kwenye mashindano ya shirikisho ambako tulifika hadi fainali." Huyo ni rais wa klabu ya Yanga Hersi Said, ambako kama anavyosema kwamba wameweza kuongeza mkataba mpya na kampuni hiyo ya Haier Tanzania kama ilivyo ada kwamba mwisho wa siku kama ilivyopita msimu ambao umepita Young Africans waliweza kufanya vizuri. So Haier, yani kampuni ya Haier imeona bwana bora sasa waongeze mkataba kwa sababu wameweza kufanya vizuri katika msimu uliopita. So imekuwa kama big shout out kwa upande wa Yanga ambako mashabiki wameweza kufurahishwa na kitendo hicho cha Young Africans kuweza kuongeza mkataba au mikataba mingine ambako inasadikika mkataba huo ni wa miaka 3. So upande ambao wa logo, upande wa logo tu ambako kutokana na mkataba huo ni kwamba logo moja ambayo itakaa bega la mkono wa kushoto itagharimu takriban kiasi cha Tanzania shilling bilioni 3.3, huku pia kama itatokea mabega mawili so itakuwa kama bilioni 6.6, na bado upande wa nyuma na bado pia upande wa mbele inaweza ikawa bonge ya deal kwa upande wa Young Africans kama ilivyo ada. By the way, mashabiki wa Young Africans wameweza kufurahishwa na hicho kitendo cha kampuni ya Haier Tanzania kuweza kuongeza mkataba mpya ambako imekuwa bomba sana. Mkataba huo ambao umesainiwa wa miaka 3 kati ya Young Africans pamoja na kampuni hiyo kubwa ya Haier kama ilivyo ada umeweza kukamilika. So mambo mengine yanaweza kaendelea kama ilivyo ada. So hii ni Mponela Updates, nenda YouTube pale andika Mponela Updates, unaweza kupata updates zote za msingi. Bye.